Hii leo tumekuandalia taarifa nyingi sana kuhusiana na maadhimisho ya mwaka mmoja tangu shambulizi la kigaidi kutekelezwa katika chuo kikuu cha Moi tawi la Garissa. Mwanahabari mwenza Ali Manzu amekita kambi huko, Hussein Mohamed wenzangu wa Kiingereza wako huko ili waweze kutupa zaidi kuhusiana na maadhimisho haya. Lakini sasa tutaweza kuungana na mwanahabari mwenza Ali Manzu ili aweze kutueleza zaidi kuhusiana na maadhimisho haya. Kwako Manzu. Manzu, iwapo unanipata, tueleze kuhusiana na maadhimisho ya leo.
Headroom Biwott. Naam, asante sana mtazamaji, unatupokea ama unapokea matangazo haya kutoka hapa jijini Garissa, tukiwa katika chuo kikuu cha Garissa, chuo ambacho mwaka mmoja uliopita ni kilikumbwa na hali ya wasiwasi pamoja na mfarakano ambao ulipelekea kuuawa kwa vijana 147 katika chuo hiki kikuu cha Garissa kutokamana na wanamgambo wa Al-Shabaab ambao walipenyeza na kuingia hapa. Na siku ya leo ilikuwa ni siku ya kuadhimisha miaka ama mwaka mmoja, kumradhi. Leo ilikuwa ni siku ya kuadhimisha mwaka mmoja ambao kumekuwa na shughuli mbalimbali katika chuo hiki, na vile vile kulikuwa na viongozi wa kidini, kulikuwa na viongozi wa utawala katika kaunti hii ya Garissa, kando na viongozi wa kisiasa wengine ambao walikuja na kutangamana pamoja na jamii za wale waathiriwa pamoja na vijana wengine kutoka hapa kaunti ya Garissa. Msukumo wao ni mmoja tu, vita dhidi ya ugaidi, mtazamaji, na vijana wengi hasa kutoka sehemu hizi, jamii hizi, wamejitokeza kwa wingi kupiga vita swala hili la ugaidi. Tutakuwa na taarifa baadaye ambayo itaangazia mambo mingi tu kuhusiana na siku ya leo, na vile vile tunakumbuka wale baadhi ya waathiriwa ambao tuliweza kuwapata katika taarifa mbalimbali, pia tutakuwa nayo wengine ambao tayari wamehamishwa hadi katika chuo cha Moi kilichoko katika kaunti ya Uasin Gishu pale Eldoret. Hata hivyo, na kurudisha upande wa pili tupate taarifa zaidi, tarudi baadaye na taarifa kutoka hapa kaunti ya Garissa.